Polisi nchini Ghana wanamshikilia kijana mmoja kwa tuhuma za kumjeruhi mwenzake kwa kumng'ata sikio baada ya kuzuka ugomvi uliosababishwa na kijana huyo kuchanganya dawa za kulevya aina ya bangi katika supu waliokuwa wameiandaa kwa ajili ya kunywa. Inadaiwa kijana huyo Isaac Atiga alitenda kisa hicho kwa Emmanuel Agbeko wakiwa nyumbani katika eneo la Adadentem kusini mwa mkoa wa kati wa taifa la Ghana. Isaac Atiga aliandaa supu na kuichanganya na bangi, jambo ambalo Emmanuel Agbeko, yani yule aliyeng'atwa sikio, hakukubaliana nalo, na ndipo kukazuka mzozo, akimtuhumu Bwana Atiga kuwa alitaka kuhatarisha afya za watoto kwa kuwapa supu hiyo. Ugomvi ukazuka na ndipo Isaac Atiga alipoamua kumng'ata Agbeko sikio na kumsababishia jeraha kubwa na maumivu makali. Akiwa chini ya ulinzi wa polisi, bwana huyo Atiga akasema alilazimika kumng'ata sikio lake na kukata sehemu ya kipande kwa kujitetea, kwa kuwa yule bwana Agbeko wakati wa ugomvi alikuwa amemvuta sehemu zake za siri. Agbeko aliyeng'atwa sikio anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya eneo hilo la Adadentem, wakati bwana Atiga yeye akisalia katika mikono ya polisi kusubiri hatima yake pale ambapo kesi yake itakapokuwa imefikishwa mahakamani. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Harith Jaha.